Nipo na washabiki wa Simba mara baada ya mchezo kumalizika. Ninao mengi sana ya kuzungumza nao. Habari ya saizi?
Oh, safi ndugu yangu, inakuwaje?
Nikupe pole au nikupe pongezi?
Hapa nipe pongezi, huwezi kunipa pole, sijapoteza kitu. Niambie ndugu yangu.
Mmetengeneza nafasi nyingi lakini hamkuzipata. Unahisi tatizo lilikuwa wapi?
Unajua yani mpira una matokeo matatu. Lakini hata hichi tulichokipata pointi moja au la kupata hii suluhu, sisi oya oya tu kwetu. Wala hamna shida.
Kelele zilikuwa nyingi sana watu walipokuwa benchi. Tumemwona Meddie Kagere akiingia dakika 2 tu, mpira ili uishe. Una comment gani wewe kwa kocha kumchelewesha Meddie Kagere kuingia?
Yani ni kweli hilo unalozungumza, unajua ndio maana timu inakuwa na mwalimu.
Tulia wewe, subiri nini wewe? Tulia tuseme ukweli hapa. Yes.
Sawa bwana. Ila kiupande wangu mimi kama shabiki wa Simba kindakindaki au mwanachama wa Simba, mimi kiupande wangu mimi kama mimi najizungumzia mimi, kiukweli Meddie Kagere yani kuto kucheza, yani hatendewi haki.
Atendewe haki. Atendewe haki kabisa.
Yani hatendewi haki.
Mwalimu ajifunze.
Roho zinauma
Umeona? Yani kifupi ndio hicho.
Hatuna striker bwana Bobo kama Kagere.
Ila kwa sababu tumpe nafasi mwalimu, kwa sababu mwalimu ana nafasi yake.
Nini si tunaumia.
Sawa bwana. Lakini kiukweli kabisa kiupande wangu Meddie Kagere kuto kucheza game ya leo au la hata kule tulijua kule labda akamwacha kulingana kwa sababu
kwa ajili ya huku
Ya injury, tujue ni injury.
hakuwepo kwenye game. Umeona? Lakini tumeshangaa leo Kagere sio kucheza dakika 2.
Hana injury. Ame Ibrahimu soka nje.
Sisi tunajua umuhimu wa Kagere, lakini hatuwezi kumfundisha mwalimu, ni hicho tu.
Wadogo weka nje kwa sababu gani?
Na kingine cha nyongeza, nilikuwa naomba tu washabiki wenzangu tuwe wavumilivu, kwa sababu sasa hivi sisi kama Simba tuna maadui wengi sana.
Sawa sawa.
Sawa bwana.
Yanga utotoro
Na nilichogundua hata sisi mashabiki wenyewe kuna baadhi tunao humu lakini ni mamluki. Hasa kama swala ambao waliongea Afande Sele jana, I say kiupande kama yeye mshabiki, yani kimeniuma sana. Afande Sele ameshindwa mziki. Sawa bwana. Afande Sele hawezi akashindana na Manara hata mara mbili au mara tatu. Na ninachokijua mimi kwamba mtu ukikosea kama ukikosea, sawa bwana.
Yes, yes. Afande Sele mvuta bangi tu. Afande Sele mvuta bangi.
Yani Afande Sele ana uwezo wa kuonana na Manara, hata anaweza kaenda hata nyumbani kwake.
Hawezi hadi.
Sawa bwana.
Afande Sele anavuta bangi.
Mtu akipewa amepewa.
angemfuata
Hawezi hadi.
Akipewa amepewa. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya starehe si Afrika zimechelewa kuja kwa sababu ya watu, baadhi ya watu kama Afande Sele. Umeona? Kwa hiyo ule ni bla zangu, lakini kiukweli kabisa amezingua vibaya sana.
Kayumba, Kayumba.
Kayumba.
Hakuna mshabiki wa Simba ambaye amemwelewa, kwa sababu sisi tumefanywa matukio mengi tu.
Afande Sele tuache mziki umemshinda.
Tumefanywa matukio Mwanza, tumekuja kufanywa matukio Morogoro, tumetolewa pale
Mziki umemshinda. Asituingilie mpira.
Chamazi, watu wanapigwa.
Chamazi, tumepigwa back of time, sisi tunapigwa, tumetoka.
Asituingilie.
Yeye kama angekuwa na uchungu yeye angeweza kuongea.
Asituingilie kwenye mpira afande Sele.
Alafu mbaya zaidi kuna viongozi wa Yanga wako ndani, wako kwenye brandi zao wanatoa pongezi.
Mvuta bangi.
Sisi tunakuja tunapigwa fuleo, wanakuja anamuongea Afande Sele ana sababu binafsi ya Manara.
Hana lolote.
Na kiukweli kabisa aachane na Manara kwa sababu sisi hatumuelewi hata kidogo.
Manara hamwezi.
Na mimi ni bigi wa Simba, nipo pale Chalinze. Akiwa na shida na mimi aje kwa Mwarabu, kwangu mimi hata 500 haifiki, anaweza kutembea hata kwa mguu.
Amfuate bigi. Aje.
Afande Sele ni bla zangu, lakini maandazi.
Bigi,
Afande Sele, sikie kwambie kitu.
tumalizie.
Sisi kama wana Simba, kiukweli tunaumia timu yetu.
Sana.
Hatutaki mamluki, hatutaki kuingiliwa. Afande Sele mziki umemshinda baba. Amwachie Diamond afanye kazi. Sawa, soka ni letu.
Au Alikiba.
Simba ni yetu, Tanzania ni yetu. Mdomo wa nini baba? Si wanaume.
Nyinyi kama mashabiki wa Simba sasa mwenzenu ndo kakosea, mnasema kama mamluki, mnaamua nini?
Sisi tunamsamehe kama binadamu.
Tumemsamehe. Hatutaki kinyongo.
Hatuwezi kumhukumu, atamhukumu Mungu.
Hatuna kinyongo.
Mungu ndio mtoa adhabu, sawa? Ila Simba Alfa na Omega Tanzania.
Lakini ajiongeze.
Mtajie mchezaji wako bora wa mechi ya leo.
Kiukweli, subiri nikwambie. Kiukweli mchezaji wa Simba bora leo ni Miquissone Erasto Nyoni. Wale watu wafanya kazi Shabalala.
Shabalala, Mohamed Hussein Zimbwe.
Ila naumia kitu kimoja. Kwa nini mwalimu anamuacha Kagere nje?
Hatumuingilii. Ndio mwenye mashindano yake.
Mechi zake hizi.
Ndio mwenye mashindano yake.
Ame Ibrahimu, Ame ni mdogo, anatakiwa afanye kazi. Ame Ibrahimu pale Coastal Union walikuwa wanamtegemea Ame kuliko yule jamaa. Sawa eh? Kuliko Mwamnyeto. Leo hii inakuwaje Ame anaanzia nje, kipenzi chetu? Damu changa. Tunataka sisi wachezaji wadogo wenye mapafu ya mbwa kama Ame. Leo hii kocha anaangalia mapenzi, kwa nini? Weka watu nje, ameingia.
Hatumuingilii mwalimu.
Weka watu nje, Kagere fight.
Hatumuingilii mwalimu.
Tusonge mbele. Hii machono kimataifa mzee, hatuna longolongo sisi.
So mmejipangaje kwa michezo ijayo?
Kwa sababu ligi nadhani tarehe za mbele ni ligi.
Kwa sababu mechi imeisha.
Ligi ni yetu. Na ile haina doubt ile, tutachukua tu ile.
Kesho kutwa tu hapo. Haina upinzani.
Kwa sababu hao wametukalia tu pale mbele, tutachukua. Ila tunaangalia michuano ya kimataifa, tunaumiza kichwa. Tunataka tupambane, kama sio finali basi tufike nusu finali.
Nusu finali. Ndio shabaha boss.
Nataka neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waliokuja kwa support Plateau siku ya leo.
Washabiki wa Simba kwanza wote wana elimu, wote wana hela, wote wana akili. Mimi kama mwamba naongea, Hakuna mshabiki wa Simba maskini, hakuna mshabiki wa Simba mluki, hakuna mshabiki wa Simba ambaye hajielewi.
Hakuna.
Washamba.
Hakuna.
Jimmy Kindoki namtumia salamu.
Ndio.
Ajifunze mpira, awe na kauli ya mpira, awe na uzalendo. Kwenda uwanja Taifa leo ni usnichi, ni umaskini kujipendekeza. Sikubali hata kidogo Jimmy Kindoki alichokifanya. Mwambie Mwamba amesema ulipoenda kuwapokea Plateau wa Nigeria, huo sio uzalendo.
Ni ushamba.
Mpira nyumbani kwanza. Huwezi kumfagilia mke wa jirani yako ukamwacha mke wako. Kaka, nielewe hilo.
Ndio.
Mke wako ni mke wako, mke wa jirani yako ni mke wa jirani yako. Jimmy Kindoki amefeli, Frank Yanga amefeli, Daudi Yanga amefeli. Simba Alfa na Omega, tunazidi kusonga mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Umemtaja watu wengi sana, umemtaja Afande Sele, Jimmy Kindoki, wote wanakuwa mamluki kwenu.
Inshallah.
Nyinyi kama wana Simba mnaamua kuwafanya nini hao?
Nikwambie kitu kimoja.
Tumewasamehe.
Sawa. Umeona drama za Tanzania, ukiwa bora utasemwa sana. Simba ni bora, Diamond ni bora, anasemwa sana na watu. Simba ni bora inasemwa sana, ila anachokuambia, mwacheni Mungu afanye kazi yake.
Hizi ni changamoto tu.
Mwacheni Mungu afanye kazi yake. Haji Manara anapozungumza kwenye media hakurupuki baba.
Ndio.
Hakurupuki, anasema kitu ambacho kinatoka akilini mwake. Simba haikosei. Ndio maana tuko imara. Umeshaona washabiki wa Yanga wameingia pale, sijui watatu wanne, tumewapiga.
Hapana.
Tuna hekima na elimu na pesa tunayo. Ndio maana tuna vurugu. Ila kuna mwenzetu walimpiga wakamchina jezi mpaka tajiri yetu Mo akamsaidia kumpa jezi. Huo sio ungwana. Utanzania ni upendo na amani. Ndio Magufuli anautaka. Sawa? Upendo na amani. Mpira ni starehe. Sio ile buku za kusukumana kupigana, hiyo sio Tanzania. Tumejaliwa si ni amani. Tunachokuambia wana Yanga watulie. Hii ni zamu yetu. Mwenyezi Mungu akiwajalia zamu yao na wenyewe watakwenda kimataifa. Riski inagaiwa mafungu mafungu. Hii ni zamu yetu jamani.
Asante sana.
Asante.
Jina nani?
Na jina.
Jina.
Mimi naitwa Mwamba Kaskazini, nimezaliwa Arusha, Arumeru, Sariva. Nataka kuwaambia waandishi wa habari leo, sisi wanaume tusiwe masnichi, hatukosei hata siku moja. Simba ni alfa na omega. Ukiisema Simba kwa mabaya utaumbuka. Hii ni Simba, tumewekeza hela na tajiri yetu Mo hafeli. Yanga wawekeze hela, waache maneno. Hii ni mbaya, hii itakupeleka motoni mdomo.
Mpira pesa, mpira
Yani hatendewi haki.
Atendewe haki, atendewe haki kabisa.
Yani hatendewi haki.
Mwalimu ajifunze.
roho zinauma
Umeona? Yani kifupi ndio hicho.
Hatuna striker bwana Boko kama Kagere.
Ila kwa sababu tumpe nafasi mwalimu, kwa sababu mwalimu ana nafasi yake. Sawa bwana.
Sinaumia.
Lakini kiukweli kabisa, kiupande wangu Meddie Kagere kuto kucheza game ya leo au la hata kule tulijua kule labda akamwacha kulingana kwa sababu hakuwepo kwenye game.
kwa ajili ya huku.
Injury, tulijua ni injury.
Umeona? Lakini tumeshangaa leo Kagere sio kucheza dakika mbili.
Hana injury. Ame Ibrahimu sio nje.
Sisi tunajua umuhimu wa Kagere, lakini hatuwezi kumfundisha mwalimu, ni hicho tu. Na kingine cha nyongeza, nilikuwa naomba tu washabiki wenzangu tuwe wavumilivu, kwa sababu sasa hivi sisi kama Simba tuna maadui wengi sana. Sawa bwana. Na nilichogundua hata sisi mashabiki wenyewe.